Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Tunashukuru Mungu tumekuja salama, angalau tukuja sisi wote. Wengine lakini ndio wanatoka hivi. Nafikiri asubuhi kesho watakuwa wako hapa. Lakini safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Mechi ilikuwa nzuri, hatukwenda kule kutumia nguvu nyingi kwa sababu tulikuwa tumeshafunga goli zetu 4. Alafu na kitu kingine tuna mechi za ligi hapa, haikuwa maana tujichoshe tena, tuko na game nyingi za faida kushinda ile. Tulikuwa tumeenda kucheza angalau tulikuwa tushapata hizo goli 4. Tulikuwa sawa, hatukuwa na matatizo yoyote kabisa, wametupokea vizuri kama vile nyumbani.
Na vipi labda katikati ya mchezo umeonaje, labda mwamuzi alikuwa kwa upande wako?
Alikuwa Mrundi wa kwetu, matatizo ilikuwa sawa tu.
Baada ya mchezo huo sasa maandalizi kuelekea katika mchezo ambao, kwa sababu mechi iliyopita ligi kuu soka Tanzania bara mtoka sare kule 2-2 dhidi ya Mwadui, sasa na ukapoteza katika
Unajua mpira hautafunga kila siku. Mwe mnajua kama matokeo matatu yanakuaga. Alafu kumbuke kama na ile tumecheza nayo ni timu inatafuta point, huenda iko timu zenye ziko inaweza zikateremka. Unasema kama vile kucheza na timu ya hivyo lazima inatumia nguvu nyingi, afu na viwanja vyenyewe, alafu na matokeo. Kwa unakubali matokeo, kumbe Mungu anapanga matokeo mengi bwana. Ndio hivyo mpira tumekubali.
maandalizi ambayo yatakuwepo yatakuwaje maandalizi ya
Ya mbao. Ni mechi ngumu tena, lazima tufunge. Lazima tufunge juu hatuna choice nyingine ya kufanya. Sisi tunangoja tena tu draw. Juu vile tukidraw mara nyingi unakutana ile chance tuko tunaipoteza. Na hatutaki kupoteza chance ndio kwa sababu Simba ndio nafasi moja peke yake inabaki nayo.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.